Mbeya dhidi ya Mbeya City kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini mimi nilikuwa sijazungumza na wewe kuhusiana na Romain Folz, kocha mpya wa hiki kikosi cha Yanga toka akabidhiwe timu. Mimi nilichokiona kwa watu na kwa mashabiki baadhi, lakini niseme wote wa Yanga, ni mfumo wa mwalimu anaotumia. Wengi wanasema linaitwa pila gimbi, limepewa maarufu huo, pila mnuno, kitu kama hicho. Simba walikuwa na pila mnuno, Yanga haichezi vizuri. Wewe kwa upande wako, kwanza wewe umemuelewaje kocha wa Yanga?
Kocha wa Yanga tactical sio kocha mbaya hivyo kama ambavyo watu wanamdhihaki. Unajua mimi huwaga naongea kitaalamu na hata juzi pale niliuliza nikasema of course unaiona ile pira la Sapong. Naanza kuona pira la Ikpe hapa.
Mimi niliona ila niliogopa uliposema pila la Sapong kwa sababu hiyo Yanga ya Sapong mimi naikumbuka.
Unakumbuka eh? Ilikuwa Yanga gani?
Anabaki na kipa anapiga nje.
Sasa walifanyaje juzi? Sikuwa unaona balaa lile kaka. Yaani issue ni kwamba kilichokuwa inapatikana kwa Yanga wa labda ni magoli, ila pira gumu kabisa. Na ile ni kwa sababu kocha hajakuwa na good selection. Kwa maana kikosi chake cha kwanza bado hajakijua, hajapata chemistry bora kwenye timu yake. Kuna baadhi ya nyota ambao hawadeserve kukaa nje, yeye anaweka. Na haya yote ndo anayataka. Romain Folz kama siku atakuja kufukuzwa atakuja kujuta.
Kivipi?
Atajuta sana. Yaani unafukuzwa hujampa dakika hata dakika 100 au let's say dakika 200. Mtu kama Mohamed Doumbia. Hana dakika 300 au 400 Mohamed Doumbia, alafu wewe unafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu Mohamed Doumbia now he is a key player. Yaani ukimzungumzia Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia ni mchezaji mwingine ambaye ana work rate kubwa na ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote ndani ya Yanga. Pacome Zouzoua akiwa hayuko kwenye good game, Mohamed Doumbia anaweza akaenda aka take over, akafanya majukumu ya Pacome na bado timu ikafanya vizuri. Sasa wewe niambie, kikosi cha kwanza mpaka leo kocha huna, umecheza dhidi ya Rayon Sport. Kabla ya Rayon amecheza na JKT Tanzania, kawafunga goli 2-1. Kacheza na Font, amewafunga Tabora United ambayo sasa TRA goli 4-0. Akamfunga yule Fountain Gate 2-1. Unaona bana, anakuja kucheza na Rayon anashinda goli 3-1. Anatoka hapo anacheza dabi 1-0. Anatoka hapo anamfuata hawa Wiliete Benguela ya pale Angola, sio? Anampiga goli 3. Anakuja tena anamfunga Pamba goli 3. Anakuja tena anampiga goli 2 Wiliete. So kushinda anashinda. Wewe niambie mpaka leo wewe timu inacheza vibaya lakini unashinda. Bado hujajua first 11 yako. Unashangaza kwa sababu umekaa na timu pia Kigamboni pale kwenye pre-season, umekuwepo pale KMC. Leo hii mimi ukiniambia kinachomfelisha kocha mpaka sasa hajajua namba 8 na namba 6 nani, hajajua eneo lake la ushambuliaji anapaswa kuanza na nani. Eneo la nyuma pale sina shida. Akianza Boka, akianza Zimbwe, akianza Mwenda, akianza Kibwana, no doubt timu inaweza ikacheza vizuri. Akicheza Job, akicheza Baka, timu inaweza kucheza vizuri. Njoo kwenye namba 6. Of course now kwa performance ya Aziz Andabwile hauwezi ukapanga na ukasema huyu sio mchezaji wa kumwacha. Aziz Andabwile atakaa pale, Balakonte atakula mkeka. Pale juu sasa kwenye namba 8 kocha anatakiwa uumize kichwa. Now kuna Duke Abuya. Duke ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ni mgumu, ni kiungo fulani mgumu. Una mtu kama Lassine Kouma, Komejic. Namba 8 mtamu sana, anasambaza sana mipira, apitisha mipira kwenye mirija. Na pia anaweza kupiga mashuti ya mbali. Una Mudathiri haya basi. Pale hutakiwi kuumiza kichwa. Unatia Aziz Andabwile, unatia Lassine Kouma, muda anasikilizia mchongo. Eti muda sijui ni no matter muda alifanya nini kwenye muda wake. Past time is past time, lakini muda anaweza kaanza baadaye Lassine Kouma akaingia mapema sana. Hakuna haja ya kumchelewesha au hakuna haja ya Lassine Kouma kutokucheza. Lakini ukisogea mbele pale, Mohamed Doumbia must lazima awe kwenye kikosi cha kwanza. Mohamed Doumbia must lazima. Sasa kocha haoni hiyo kitu, mashabiki wanaona na sisi tunaona. Sasa ni kocha namna gani? Ina maana basi kocha ana kiburi kwamba okay, mimi sitakiwi kupangiwa, kwanza mimi sitakiwi mimi niambie chochote, mimi ndo napanga wachezaji wangu. Okay, haya, pale juu unamweka Dube. Dube ambaye amekunyima almost karibia nafasi 5 za wazi dhidi ya Wiliete kule Angola, ambako baadaye anakuja kufunga nafasi moja, goli moja tu katika nafasi 5 clear. Unamtumia kwenye mechi nyingine hapa, bado anakunyima magoli. Nje una mtu kama bado hajatumika 0 kilomita. Wewe unajua 0 kilomita wewe?
Nani? Celestine Yekwa.
Kaka, unajua 0 kilomita?
Gari ambayo haijatembea sehemu yote.
0 kilomita si Andy Boba Boyeli.
Nani huyo?
0 kilomita ile haijatumika kaka. 0 kilomita. Hata gari hata oil bado hajamwaga ile. Gari hata bado hajamwaga oil unamweka bench. Baadaye unakuja kumleta dakika za jioni mara baada ya mpira mbaya, mpira mbovu kucheza kipindi cha kwanza, unakuja kuwaleta baadaye. Anakuja Boyeli pale anapiga combination play yeye na Pacome, goli linafungwa pale. Sijui unaelewa eh? Kina Chikola wako nje wana uwezo wa kucheza. So my point is anapaswa kujua kunusa alama za wakati kwamba sasa muda huu timu yangu imekamatwa.
Nani ambaye anasababisha timu yangu ikamatwe? Nimeweka viungo wawili, Andambwile nikamweka na Duke Abuya, nikamweka Muda. Muda ambaye namba 10 ni mgumu pia, kiungo mgumu ambaye hasupply mipira mbele katika eneo la ushambuliaji, ana delaying nyingi sana. Okay, natia Dumbia pale. Lassine Kouma njoo hapa Andy Boboeli. Mohamed Dumbia yuko wapi? Yule pale, weka kati. Afu uone shughuli itakavyokuwa. So to mimi nafikiri kocha mwenyewe hajajua wachezaji wake muhimu ni kina nani ambao wanaweza wakampa matokeo na wakacheza mpira mzuri pia. Kocha unaweza ukaona mfumo mbaya, lakini wachezaji wao wenyewe wakiwa ndani ya timu wanaweza wakaenda mbali zaidi, wao wenyewe wakatengeneza kitu kizuri uwanjani. Wewe hujawahi kuona kwamba kocha anaweza kawa mbaya lakini wachezaji wakakupa mpira mtamu? Kwa nini? Kwa sababu kwanza mchezaji ana self awareness, mchezaji ana IQ, yeye mwenyewe anatamani mafanikio. Wanacheza mpira mzuri, wanakuvutia na unapata matokeo. Yanga sio kusubiria dakika 90 ndio mtu ufurahi dakika 45 za pili. Lakini kipindi cha kwanza watu wana mawinga wako katika kona wanaendelea kuuza zao viatu mitumba na nini, wanasema sisi tutaenda kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza sio cha kwetu bwana, najua ni cha kocha mwenyewe Romain Folz. Mpira ngungwa, mpira mgumu, mpira kande, hatuendi. Tunaenda kipindi cha pili, tunajua Pacome anaweza akawa amewachosha, amewalegeza pale ndo anafunga. Na sio kwamba eti uwezo wa kocha. Nilikuwa naona juzi Ally Kamwe anapost anasema watu anashangazwa na wachambuzi wanasema kocha anabebwa na wachezaji. Kwamba kocha kazi yake ni nini pale sasa? Of course, mchezaji mmoja mmoja ndo anaenda anaamua matokeo, lakini kocha akisema ukweli mbinu zake bado sana, anapaswa kubadilika mapema sana sababu wananchi hawana uvumilivu. Bora hata Simba akifungwa tu mechi moja huyu kocha, mimi nakwambia Oktoba hatiki huyu.
Kwenye hayo yote ambayo umeyachambua na yaendelea kuchambuliwa na kinachozungumzwa, tuje kwenye akili ya Folz, kwa sababu mpira unaonekana kiwanjani. Unadhani yeye anachokitafuta anakitafuta nini kwenye hizo rotation ambazo anazifanya?
Kwanza anataka wachezaji wote waonekane, wacheze, lakini pia pili anatengeneza timu ambayo baadaye hatapata shida, kwamba akiwa anahitaji mchezaji fulani hana pressure kwa wakati fulani, mchezaji fulani ana shida, anatakiwa anapatikana. Lakini mwisho wa siku siku zote anasema ili uweze kufanikiwa unapaswa kutengeneza base. Base ni kwa maana ile first 11 yako ambayo ni static, so dynamic. Static ni ile ambayo haibadiliki. Sawa na first 11 yangu, Dumbia ndani, Lassine Kouma ndani, Boeli labda ndani au Mzize ndani. Alafu baada ya hapo unaanza kupachika pachika. Lakini leo hii ukaniambia eti leo utapanga hawa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili utapanga wale, utawachosha, lakini mwisho wa siku hawatakupa kitu ambacho unakihitaji. Yule kocha mfumo wake anapenda 4-3-3. Sasa kama ni 4-3-3, je, wachezaji unaoanza nao first 11 wanakuofa hiyo 4-3-3? Lakini kumbe kuna wachezaji walioko nje wanaweza kuofa katika huo mfumo ambao unaotumia. So my point is, katika kipindi ambapo Yanga wana struggle kipindi hiki, alipita pale Nabi akatengeneza falsafa nzuri sana, mpira mkubwa ukawa unapigwa pale. Akatoka Nabi, Gamondi akaja. Gamondi akawa anatembea kwenye upepo wa Nabi. Akaondoka nao, baada ya muda mfupi akaimplement ya kwake, akainject mifumo yake. Timu ikanyooka. Anatoka Gamondi pale, anaingia si Ramovic. Ramovic hajaingiza mfumo wake moja kwa moja, akaanza kutumia rasilimali watu waliokuwa nao.